Masuala yote ya jinai, na kama kuna masuala ya kutambuka, mtu anafanya uzalishaji, amejiajiri, anajipatia kipato, hatujafikia hatua ya kuhoji ubora wa bidhaa yake. Zipo mamlaka za kuhoji. Sisi tuhangaike na mambo ya kijinai, lakini tuzijulishe mamlaka za udhibiti ambazo ndio hao wanatakiwa kusajili viwanda, wanatakiwa watoe vitambulisho na masuala mengine yote ya elimu. Watu wa mazingira wapo, ndo kazi yao kuja sasa. Kama wataridhika na uzalishaji huu na mapungufu hayo, wawasaidie ili watekeleze hizo standardi walizonazo. Lakini tukisema kila tunakoenda, tafsiri yake ni nini? Atatokea siku mtu wa DAWASA ataenda kwenye kiwanda, kiwanda kinazalisha bidhaa zenye ubora, kimeajiri watu, kinakusanya kodi na huduma zingine za umeme wanalipa, lakini kwa sababu hajalipa DAWASA, kwa hiyo anataka afunge kiwanda kile. Sasa tukiruhusu kila mtu akachukua kile cha kwake ambacho anaona hakijafanyika, anaenda kufunga kiwanda, basi viwanda vyote vitafungwa. Sasa jeshi la polisi, mimi sitaki kuhusika na mambo ya jinai. Kama kuna jinai yoyote hapa, iendelee. Uchunguzi wenu fanyeni. Kama kutatokea kuna jinai, endeleeni na jinai. Lakini masuala yote ya regulatory authorities, mamlaka zote za udhibiti wa ubora na huduma zingine, wakiwemo na hao wa mambo ya mazingira, wafike hapa wawashauri sasa hawa vijana wafanyeje ili waqualify kwenye ubora huu. SIDO aje hapa aone kiwanda hiki ni cha wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo, wana kazi ya kusindika mafuta, na mafuta haya sisi wote wa kijijini tunatumia. Ukitoka hapa kwenda Dodoma utakuta vidumu njia nzima viko huko. Kule Gairo kwetu kote ukienda kuna vidumu vya mafuta ya alizeti. Wananchi wanasindika, wajipatia kipato. Sisi mamlaka za udhibiti tunatakiwa tuwajengee uwezo hawa watu waweze kukuza mitaji yao, wafanye biashara zao kwenye maeneo salama na kuhakikisha hazipotezi ubora. Sisi ndio tuwasaidie. Kama serikali tuje hapa na vyombo vyote vya udhibiti wa ubora vione jinsi itakavyosaidia hawa vijana ambao wameshaamua kujiajiri kuliko wale ambao wako nyumbani hawana chochote, hawana wazo lolote hata la kulifanya liwe kwenye uzalishaji, ili tuone hicho wanachofanya wanakwama wapi sasa. Sababu lazima kulifanya liwe kwenye uzalishaji ili tuone hicho wanachofanya wanakwama wapi sasa. Sababu lazima uanze kuthubutu ufanye kitu na serikali zile tukuongezee nguvu. Kuna jinai, aendelee na jinai yake, lakini kama kiwanda kiendelee na shughuli zake na kifanye uzalishaji wake. Meneja wa SIDO wa mkoa aje afike hapa na timu ya maafisa biashara na nyinyi na taasisi zote zenye udhibiti wa ubora zije hapa, na huyo afisa mazingira aje hapa, muone namna ya kuwasaidia hawa vijana katika uzalishaji wao kwenye mafuta. Kuna jinai, jeshi la polisi mtaniambia mmewakamata huko, kama kuna jinai yoyote endeleeni na jinai yenu. Mimi siwezi kuingilia masuala ya kijinai.
Mzigo ambao tulitarajia kwamba tunaweza tukapata chochote umeondoka. Tunakula dagaa kauzu wakavu, hata nyanya hamna. Ina mradi tufanyeje? Tusife. Ndio inatuma sana. Sasa basi, cha msingi kweli tunahitaji japo msaada ambao tunaweza labda jamani, msaada wetu ni zaidi labda, kwa sababu kilichokuwa kinatuma ni kitu kimoja. Sisi tunapandaga hapo juu, tunatungua hayo matunda, tunapanda, tunapambana na miba. Watu wengi mitaani huwaga wanashangaa sana vitu tunavyofanya, ambao wanafanya uhalifu huko mpaka akili wengine, hususan kama mimi peke yangu, akili ilikuwa kabisa moja kwa moja iko inaelekea pabaya.
Kwenda kumchukua kibaka.
Yaani mimi sijui kwamba akili imenitumaje, ilikuwa mpaka natamani niende Kigoma kwa miguu, sifiki, naongea mbele ya polisi. Sasa kitendo hicho kilikuwa kinatuuma sana. Kwa hiyo tushukuru kwa kuwa umekuja mkuu, tushukuru kwa hilo. Umeongea ya kuongea, hususan kama mimi nashukuru sana, umekuwa mwokozi wetu. Asante.